Shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya huduma limewafukuza kazi wafanyakazi kadhaa kwa kuhusika na shambulizi la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas dhidi ya Israel. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ametoa wito wa ushirika mpya na Afrika akizindua mpango uliokuwa unasubiriwa kwa muda mrefu unaolenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi Ulaya na kuzuia uhamiaji. Ni shamra shamra nchini DRC baada ya timu ya taifa kusonga mbele katika mashindano ya AFCON baada ya kumtoa kigogo Misri. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, ni matumaini yangu kwamba hujambo kabisa. Shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya huduma limewafukuza kazi wafanyakazi wake kadhaa kwa kuhusika na shambulizi la kigaidi la Oktoba 7 lililotekelezwa na Hamas dhidi ya Israel. Israel imepongeza uamuzi wa nchi kadhaa ikiwemo Marekani wa kusitisha ufadhili kwa shirika hilo. Wasiwasi uliotolewa juu ya jinsi utakavyoathiri Wapalestina huko Gaza wanaojitahidi kutafuta chakula kutokana na kuendelea kwa vita. Veronica Balderas Iglesias anaripoti na Khadija Riami anayesoma taarifa yake hapa studio.
Wakidai kuachiliwa kwa mateka, waandamanaji wa Israel walikusanyika tena Jumapili katika kivuko cha mpakani cha Kerem Shalom na kuzuia kwa muda misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Wapalestina wamekuwa wakijitahidi kupata walau unga kidogo wa kujikimu, wakati Umoja wa Mataifa umeonya kwa baadhi ya maeneo yanakabiliwa na njaa.
Huu ni kwa ajili ya watu saba. Ona ulivyo mdogo. Gharama yake ni shekeli 50.
Hiyo ni sawa na dola 13 za Marekani. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na kazi UNRWA linahusika na kuwasaidia takriban theluthi mbili ya watu milioni 2.3 huko Gaza. Hivi sasa linakabiliwa na mzozo wake mwenyewe. Wafanyakazi wake 12 wameshutumiwa kuhusika na shambulizi la kigaidi la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas nchini Israel, ambapo watu 1200 waliuawa na takriban 240 walichukuliwa mateka. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amethibitisha Jumapili katika taarifa yake kwamba wengi walioshutumiwa wamefukuzwa kazi na uchunguzi unaendelea. Pia amezitaka walau nchi 9 ikiwemo Marekani kufikiria tena uamuzi wao wa kusitisha ufadhili kwa shirika hilo. Wawakilishi wa kudumu wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu Arab League katika kikao cha dharura mjini Cairo walijadili suala hilo.
Nchi ambazo zinawajibika kwa kuendelea kwa ufadhili wa UNRWA na sio kufuata viwango viwili, wasionyesha majibu ya haraka.
Balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan ameonya jana Jumapili kwamba nchi ambazo zinaendelea na ufadhili kwa UNRWA kabla uchunguzi wa kina kukamilika, kwa maneno yake, ni vyema zifahamu kwa fedha hizo huenda zilitumiwa kwa ugaidi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati huo huo amejaribu kutuliza maandamano ya ndani ya nchi kwa wale ambao wanataka afanye mengi zaidi kuhakikisha mateka wanarejea na kuutaka uongozi wa Israel kujiuzulu.
ואני אומר את זה באמירה מאוד אחראית ומדויקת, זה רק
Hiyo inaimarisha tu madai ya Hamas, inaongeza madai yao na kutuweka mbali sana na lengo tunalolitaka, kurejea kwa mateka wote.
כולנו רוצים בו, החזרת כל חטופינו.
Wakati Israel inaendelea kuwalenga wanamgambo wa Hamas huko Gaza, wawakilishi wa Qatar, Israel, Marekani na Misri walisemekana walikuwa katika mkutano jana Jumapili kufanya mashauriano na uwezekano wa sitisho jipya la mapigano na kuachiliwa kwa mateka zaidi. Habari zimekuja wakati wizara ya afya huko Gaza inayoendeshwa na Hamas imetangaza kwa idadi ya vifo vya raia huko imevuka na kufikia 26,000. Khadija Riami, VOA, Washington.
Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ametoa wito wa ushirika mpya na Afrika Jumatatu, kuzindua mpango uliokuwa unasubiriwa kwa muda mrefu unaolenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi, kuunda kitovu cha nishati kwa Ulaya na kuzuia uhamiaji. Akizungumza katika mkutano wa siku moja uliohudhuriwa na zaidi ya dazani mbili za viongozi wa Afrika na maafisa wa Umoja wa Ulaya, Meloni aligusia mfululizo wa juhudi za ahadi ya dola bilioni 5.95 ikiwemo serikali.
Abbiamo scelto 5 grandi priorità di intervento.
Tumechagua vipaumbele vitano: elimu, mafunzo ya afya, kilimo, maji na nishati.
Istruzione e formazione, salute, agricoltura, acqua ed energia.
Abbiamo individuato per iniziare alcune nazioni africane suddivise nel quadrante subsahariano e in quello nordafricano con l'obiettivo di estendere progressivamente questa iniziativa seguendo una logica incrementale.
Tumechagua baadhi ya mataifa ya Afrika na kuyagawanya kati ya kusini mwa jangwa la Sahara na Afrika Kaskazini ili kuanza na mipango hiyo kwa lengo la kuipanua miradi hii hatua kwa hatua.
Miongoni mwa viongozi wa Afrika waliokuwepo ni rais wa Tunisia, Senegal, Kenya, Jamhuri ya Kongo na Somalia. Kwa yote mataifa 45 ya Afrika yaliwakilishwa kwa kiwango tofauti. Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Azali Assoumani alitangaza kwamba ni muhimu kufanya kazi kwa harambee kamili ili kutumia vyema rasilimali nyingi za Afrika.
Il est essentiel de travailler en toute synergie
Ni muhimu kufanya kazi kwa ushirikiano kamili kwa kutumia rasilimali nyingi za Afrika, sio tu kuendeleza maendeleo ya bara hilo na kuimarisha ushirikiano, bali pia na zaidi ya hayo yote kufikisha kikomo vifo vya wahamiaji wa Afrika ambao wamepoteza matumaini ya maisha bora katika nchi zao kwenye bara lao.
ayant perdu tout espoir de vie meilleure dans leurs pays respectifs du continent.
Na katika taarifa nyingine, Baba Mtakatifu Francis amesema katika mahojiano yaliyochapishwa leo kwamba Waafrika walikuwa kesi maalumu katika upinzani wa maaskofu na watu wengine wengi katika bara hilo dhidi ya ushoga. Lakini alisema alikuwa na imani kwamba isipokuwa kwa Waafrika wakosoaji wa uamuzi wake kuruhusu baraka kwa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja utaeleweka. Baraka hizo zilitolewa mwezi uliopita katika nyaraka iliyoitwa Fiducia Supplicans ambayo imesababisha kusambaa kwa mjadala katika kanisa la Roman Katoliki, huku ukosoaji mkubwa ukitoka kwa maaskofu wa Afrika. Wale wanaopinga vikali ni wa vikundi vidogo vya itikadi kali, Francis aliambia gazeti la Stampa. Kesi maalumu ni wa Afrika. Kwao ushoga ni kitu kibaya. Kutokana na mtazamo wa utamaduni hawavumilii. Wiki iliyopita Francis alionekana kukubali kukataliwa kwa nyaraka hiyo iliyopelekwa hasa Afrika, ambapo maaskofu wameikataa na baadhi ya nchi kudai kuwa ushoga unaweza kupelekea kifungo jela au adhabu ya kifo. Na mamia ya watu wameingia mitaani huko Niamey kusherehekea tangazo lililotolewa na utawala wa kijeshi huko Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa kwao haraka katika jumuiya ya ECOWAS. Waziri mkuu aliyechaguliwa na utawala wa Niger Alhamisi alikashifu ECOWAS kwa kuwa na imani mbaya baada ya umoja huo kukwepa kwa kiasi kikubwa mkutano uliopangwa kufanyika Niamey. ECOWAS ililaumu hitilafu ya kiufundi ya ndege huko Abuja kwa kufuta ujumbe wake Niger. Utawala wa kijeshi ulisema katika taarifa yake Jumamosi iliyosomwa kwenye televisheni katika nchi zote tatu kwamba wameamua kwa uhuru kamili kuiondoa Burkina Faso, Mali na Niger bila kuchelewa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika ya Kati kutoka katika jumuiya ya ECOWAS kwa madai kuwa kambi hiyo imejitenga na itikadi za waasisi wake na Umoja wa Afrika baada ya karibu miaka 50 ya kuanzishwa kwake. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jamii nchini Kenya zinazidi kujizatiti kuhakikisha vijana wote licha ya kikwazo cha fedha na changamoto nyingine wanaboresha masomo yao kujisalimisha katika siku za usoni. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, ana maelezo zaidi.
Hapa ni Old Town Mombasa. Tunawakuta wanafunzi darasani wakiendelea na masomo katika chuo cha ufundi kijijini Coast Maritime Training Institute. Hii ni taasisi maalum ya elimu inayohudumu kijijini. Wanafunzi wanajifunza taaluma mbalimbali za mikono wakilenga uchumi wa bluu. Hawa ni wanafunzi ambao hawakuweza kujiunga na taasisi za elimu ya juu kutokana na fedha au matokeo duni. Miongoni mwa wanafunzi ni Abdallah Salim, kijana mwenye umri wa miaka 24. Kando na kuwa mwanafunzi, yeye ni mvuvi, shughuli anayoifanya mapema kabla ya kuelekea darasani. Uvuvi humpa fedha kidogo ambazo yeye huzitumia kulipa karo yake hapa ambako anasomea ubaharia.
Tutaenda kutafuta riski huko baharini usiku. Tukija hapa tukipata hiyo riski yetu, kama tukija hivi saa ingine nategemea na masaa, tutaweza tukaingia saa 2, saa ingine ikiingiliana riski tutaweza tukaja hata saa 12 za asubuhi, tukashusha samaki, tukauzauza samaki pale, kila mmoja akachukua hesabu yake. Darasani naingia kitu kama saa 3. Mimi sasa sana sana huwa najibidisha, nikitoka baharini naingia kama saa Saa 10 mimi washatoka baharini kwa ajili ya kupata masomo.
Abdalla anasema safari yake ilikuwa nyepesi zaidi baada ya mfanyabiashara mmoja mjini Mombasa kukubali kuchangia nyongeza ya karo ili kukamilisha elimu yake. Takriban wanafunzi 50 wamejisajili hapa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana. Wengi wao wanatoka familia maskini na hawakuweza kuhitimu alama za kujiunga vyuo vikuu au taasisi za kiufundi zinazofadhiliwa na serikali.
Ile trend ambayo sasa watu wako wanataka kwenda kwenye zile meli za utalii zinaitwa cruise ships, na nimechunguza kuna njia tatu pale za kwenda kufika kwenye ile meli. Unaweza kusoma mambo ya pilot, nautical engineering na nini, hiyo inataka madigrii na usomi mwingi, utafika pale. Lakini jua hiyo kwenye ile meli, ile meli ni kama hoteli. Sasa kuna kipande cha hospitality ambacho wewe ukisoma huku unaweza kuingia hapo. Alafu kuna kazi za mkono, kuna electrical, kuna plumbing, kuna wiring, kuna kila aina ya nini kazi za mkono ambazo weza pia kukufanya ukaenda kwenye ile ile meli. So si lazima usome upilot ndio ufike kwenye ile meli.
Taasisi hii kwa hisani ya jamii ya Old Town imetoa fursa kwa vijana hao kupata elimu bila vikwazo vingi. Karo inapatikana katika vyama vya kifedha maarufu table banking ambavyo mama zao ni washirika. Mfano ni shirika la Yehu Welfare ambalo wanachama wengi wanatumia kulipia watoto wao karo. Rose Hamisi ni afisa wa shirika hilo, anasema kupitia mfumo wao jamii nyingi zimeimarisha elimu ya watoto.
Tumefundisha akina mama wakajiendeleza kwa kimaisha, lakini shida kubwa tumeona wana watoto, nao watoto wakienda wakifika kama hiyo wanaita form 4 hawaendelei mbele, sababu pato la mama halimwezeshi yeye kupeleka yule mtoto mbele. Tukarealize sasa hapo kuna kikwazo kidogo, hatujakamilisha ile lengo letu. So tukasema kwa nini tusiwasaidie hawa watoto wa kina mama ambao wamemaliza kadri pengine form 4 ama standard 8 wapate kujifundisha jambo moja kidogo, ili nao wapate kuongezea lile pato la katika nyumba zao.
Ushirikiano huu wa kijamii unaondoa vijana wengi nyumbani na kuwapa taaluma za faida kwao badala ya kuingilia ugaidi na kutumia mihadarati. Mbwana Abdalla anasema hii itahakikisha vijana pwani ya Kenya wanafaidika na sekta ya uchumi bluu ambayo mataifa mengi ulimwenguni yameanza kuwekeza na kunufaika.
Lakini over and above that, ikiwa mtu anaogopa kwenda melini, anaweza kwenda kufanya kazi port, anaweza kwenda Lapsset, anaweza kwenda EPZ kwenye Dongo Kundu. Huku kote ni industrial, na hizi kazi zote ni za kuweza kufanya kazi kwenye industry. Ikiwa pia hapo umekosa, unaweza kuwa self employed.
Haki ya kupata elimu ni mojawapo ya maendeleo endelevu ya kuimarisha hadhi ya jamii. Taasisi za kiufundi kama hizi zinatoa fursa za kuimarisha vijana wanaotoka jamii ya maskini. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukran Salma. Ufaransa imesema inasukuma kuharakisha kanuni za mazingira za Umoja wa Ulaya kwenye mashamba yasiyolimwa wiki hii, huku matrekta yakifunga barabara kuu kutoka Paris Jumatatu na maandamano ya wakulima nchini kote yanazidi. Serikali ya Ufaransa Ijumaa ilitupilia mbali mipango ya kupunguza hatua kwa hatua ruzuku ya serikali katika dizeli ya kilimo na kuahidi kurahisisha kanuni za mazingira, lakini mashirika ya wakulima yalisema hiyo haitoshi na kuahidi kuongeza shinikizo. Katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya huko Brussels wiki hii, Rais Emmanuel Macron atatoa shinikizo kwa sera zaidi za kuunga mkono kilimo ili kushughulikia malalamiko ya wakulima wengi katika umoja huo. Waziri wa kilimo wa Ufaransa Marc Fesneau alisema Jumatatu. Fesneau alisema pia atasafiri kwenda Brussels wiki hii ambako atajaribu kulegeza masharti ya EU kuhusu ardhi ya kilimo ambayo inabidi kubaki chini ya sheria mpya za kijamii. Alipoulizwa kupitia France 2 TV wakati alipotaka kufikia makubaliano na tume ya Umoja wa Ulaya jinsi ya kurejelea masharti hayo ambayo wakulima wa Ufaransa wamelalamikia yanaweza kuharibu biashara zao, Fesneau alisema wiki hii. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tuelekee chumba chetu cha habari kwa mwenzangu Baabdi kujua yale yanayoendelea katika habari nyinginezo.
Naam, asante sana Maria. Zaidi ya watu 50 wakiwemo wanawake, watoto na walinda amani wawili wa Umoja wa Mataifa waliouawa katika mashambulizi kwenye mpaka wa Sudan Kusini na Sudan, maafisa wakitaja matukio hayo kuwa mabaya zaidi katika mfululizo wa matukio tangu mwaka 2021 yanayohusiana na mzozo wa mpaka. Vijana wenye silaha kutoka jimbo la Warrap nchini Sudan Kusini walifanya uvamizi katika eneo jirani la Abyei, kwa mujibu wa Bolis Koch, waziri wa habari wa Abyei. Abyei ni eneo lenye utajiri mkubwa wa mafuta ambalo linasimamiwa kwa pamoja na Sudan Kusini na Sudan, pande zote mbili zikishikilia madai yake. Koch aliambia shirika la habari la Reuters kwamba watu 52 wa eneo hilo, kati yao wanawake, watoto na maafisa wa polisi waliouawa wakati wa mashambulio ya Jumamosi. Watu wengine 64 walijeruhiwa. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje imemtaja waziri wa zamani wa nchi ya Sudan wa masuala ya mambo ya ndani chini ya utawala wa Omar al-Bashir, Ahmad Mohamed Harun, amewekwa katika programu ya kutolewa tuzo kwa uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa yoyote atakayesaidia kupatikana kwake. Harun anashutumiwa kutenda uhalifu huko Darfur kati ya mwaka 2003 na mwaka 2004. Anatakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita na pia anashutumiwa kuandikisha, kuhamasisha, kufadhili na vilevile kuwapatia silaha kundi la wanamgambo la Janjaweed. Ni muhimu kwa Harun kupatikana na kufikishwa mbele ya ICC. Na Uingereza itaanzisha sheria ya kupiga marufuku matumizi ya sigara za kielektroniki ili kukabiliana na ongezeko la uvutaji kwa vijana. Haya ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu Rishi Sunak ambaye alitangaza leo Jumatatu. Sigara za kielektroniki zinazojulikana kama puffs zinapendwa na vijana na zinaweza kuwa na dawa aina ya nikotini ya juu iliyowekwa ladha tofauti na ni bei nafuu. Serikali ilitoa takwimu za hivi majuzi ambazo zilionyesha idadi ya watumiaji wa sigara hizo walio chini ya umri wa miaka 18 wanaotumia sigara hizo imeongezeka karibu mara 9 katika miaka miwili iliyopita. Serikali ya Sunak pia inapanga kuanzisha faini kwa maduka nchini Uingereza na Wales ambayo yanauza vapes kinyume cha sheria kwa watoto. Wataalamu wa afya walikaribisha pendekezo hilo, huku afisa mkuu wa matibabu Chris Whitty akisema sheria hiyo itakuwa na athari kubwa ya afya ya umma katika vizazi vingi vijavyo. Muungano wa madereva wa treni za GDL nchini Ujerumani ulisitisha mgomo wa viwanda mapema kuliko ilivyopangwa leo Jumatatu, huku mazungumzo ya kampuni ya reli ya Deutsche Bahn yakianza tena. Mgomo huo ambao ni wa nne na mrefu zaidi ya hatua za kiviwanda katika mzozo uliodumu kwa miezi kadhaa kuhusu malipo na saa za kazi ulianza usiku wa kuamkia siku ya Jumatano na ulipangwa kudumu hadi leo Jumatatu jioni. Hata hivyo, chama cha wafanyikazi kilisema mwishoni mwa juma lililopita kwamba kitasitisha mgomo wa usafiri wa mizigo siku ya Jumapili saa 12 jioni na kwamba katika usafiri wa abiria usiku wa kuamkia Jumatatu.
Pande zote mbili zimekubaliana kufanya mazungumzo kwa faragha katika muda wa wiki 5 zijazo na hakutakuwa na mgomo hadi angalau Machi 3. Mazungumzo hayo yatakuwa ya faragha kabisa na wahusika hawatatoa matangazo yoyote kwa umma hadi yatakapokamilika. Waliongeza kwamba wafanyikazi wa uchukuzi kote barani Ulaya wamefanya mgomo wakidai nyongeza mishahara ili kukabiliana na athari za mfumuko wa bei. Benki Kuu ya Ghana ilishusha kiwango chake kikuu cha riba kwa pointi 100 hadi asilimia 29 siku ya Jumatatu, kiwango chake cha kwanza kilichopunguzwa tangu mwaka 2021 baada ya mfumuko wa bei kushuka kwa mwezi wa tano mfululizo mwezi Disemba. Mzalishaji wa kakao, dhahabu na vilevile mafuta wa Afrika Magharibi imekuwa ikirekebisha madeni yake wakati ikijaribu kuibuka kutoka kwa mzozo wake mbaya zaidi wa kiuchumi katika miaka mingi ambayo kilishuhudia mfumuko wa bei ambao ulizidi asilimia 50 mwishoni mwa mwaka 2022. Lakini shinikizo la bei lilipungua kwa kiasi kikubwa katika nusu ya pili ya mwaka 2023 na kushuka hadi asilimia 23.2 mwaka hadi mwaka mnamo Disemba kutoka asilimia 24.4 mnamo Novemba ikiwa na asilimia 25. Gavana wa benki wa Ghana Addison aliambia mkutano wa habari kwamba maafisa wa benki sasa wanatabiri mfumuko wa bei utashuka hadi asilimia 33 kwa asilimia 17 mwishoni mwa mwaka na hadi asilimia 6 kwa 10 ifikapo mwaka 2025. Benki Kuu inalenga mfumuko wa bei wa asilimia 8 na ukuaji wa makosa ya asilimia 2 ya kila upande. Ni hayo tu kutoka chumba cha habari. Narudisha kwako Maria kwa taarifa zaidi.
Tuonane baadaye.
Asante.
Barabara kabisa, ni Jumatatu kama kawaida, na tuko na Sunday Shomari kutuletea masuala ya michezo. Kwako Sande.
Asante sana Mary Mgawe. Na basi kwenye kona hii ya michezo tuanzie kwenye swala la AFCON ambapo mabingwa mara saba wa Afrika mafarao wa Misri, huku akicheza bila mshambuliaji wa hatari Mo Salah, walitupwa nje ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Jumapili baada ya kupoteza mchezo kwa mikwaju ya penati bao 8-7 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana DRC Leopard. Misri sasa na DRC huenda kati yao wameshinda michuano 9 kati ya 33 ya awali ya kombe la mataifa ya Afrika, lakini hawakushinda hata mechi moja katika hatua ya makundi nchini Ivory Coast mwaka huu. Kipa Lionel Mpasi alifungia DRC penati ya mwisho ya ushindi katika uwanja wa huko San Pedro baada ya mlinda mlango mwenzake Mohamed Abu Gabal kukosa penati ilipogonga mwamba na kutoka nje na kuweka historia ya kuingiza DRC robo fainali baada ya miaka 50, wakati huo wakiitwa Zaire. DRC sasa itapambana na Guinea katika mchezo wa robo fainali siku ya Ijumaa, na Nigeria watakuana na vijana hatari wa Angola katika siku hiyo hiyo, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mkali kweli kweli. Na muda mfupi kutoka sasa, katika raundi ya pili, vijana wa Cape Verde Blue Sharks na Mauritania wanachuana kuwania hiyo robo fainali huko Stade Felix Houphouët Boigny. Huu ni mchezo ambao utakuwa ni mkali kweli kweli. Cape Verde iliongoza na kwa vinara wa kundi B ambalo pia lilikuwa na timu za Black Stars kutoka Ghana na mabingwa mara saba wana mafarao wa Misri, lakini walifanikiwa kutinga hatua hii ya 16 bora kwa staili, wakiwa wamebakiza mchezo mmoja baada ya kushinda michezo yao miwili ya kwanza na kukamilisha kampeni yao ya hatua ya makundi kwa sare ya 2-2 dhidi ya Misri. Kwa upande mwingine, Mauritania wapo kwenye raundi hii ya mtoano kwa mara ya kwanza katika historia yao na iliweza kusonga mbele kutoka kundi D kama mojawapo ya timu bora zilizoshika nafasi ya tatu. Na wakati huo huo basi, baadaye usiku huu moto utawaka tena katika uwanja wa Charles Konan Banny Huku mabingwa watetezi Senegal Simba wa Teranga na wenyeji Tembo wa Ivory Coast watakaopanyana katika mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli katika hatua hii ya 16 bora ya michuano hii. Mechi hii inayokutanisha wababe hawa wa Afrika ya Magharibi itazikutanisha pande mbili ambao zilikuwa na matamanio ya kwenda mpaka fainali, lakini sasa mmoja wao itabidi ang'oke mapema. Simba hao wa Teranga waitinga fainali ya makundi kwa kushinda michezo yao yote mitatu na kutinga kwa staili katika hatua ya mtoano wakiwa washindi na vinara wa kundi C. Wakati upande mwingine vijana wa Ivory Coast Tembo na wenyeji hawa walitinga hatua ya 16 bora kama timu iliyoshika nafasi ya 4 bora katika hatua ya makundi. Maana yake ilibidi wasubiri hadi taratibu zikamilishwe ili kujua hatima yao baada ya kupata kipigo cha aibu ambacho hakitasahaulika cha bao 4-0 kutoka kwa vijana wa Equatorial Guinea katika mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi. Kwa hiyo kazi itakuwa ni kubwa kweli kweli kati ya hawa mafahali wawili kutoka Afrika. Mary, tunasubiri hiyo na nikamilishe kutoka upande huu kuja kwako.
Kamilisha Sande. Sasa tutegemee nini kutoka kwa DRC kutokea hapo?
DRC, Maria, hivi sasa kila mmoja katika Afrika ya Mashariki anamwangalia DRC. DRC ameingia kama tulivyoeleza hapo awali, hakupata kushinda mechi yoyote, amekuwa akitoka sare tu, lakini hivi sasa watakuwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba sare haikubaliki. Kama mechi iliyopita hatimaye wakashinda kwa fainali, mechi hii ya Guinea iliyoko mbele yao ni mechi moja muhimu sana, mechi kubwa, mechi kali, ambapo itabidi DRC wafanye kila wawezalo kuingiza kila aina ya utaalam ili waweze kushinda mechi hiyo, kwani Guinea nao wamethibitisha, Maria, kwenye mechi iliyopita. Kwa sababu gani? Equatorial Guinea walikuwa wanapewa nafasi kubwa, walikuja kwenye kundi kama vinara wakiwa hawajapoteza mchezo, wamecheza vizuri na waonyesha uwezo wa kiu ya kupachika mabao, wameingia kwenye rekodi nzuri sana. Lakini cha ajabu ni kwamba mbele ya Guinea mambo yalibadilika, ingawa walipata kadi nyekundu katika mechi ile, lakini waliweza kupoteza. Kwa hiyo Guinea wanakuja hapa kama wapinzani wenye uwezo wa hali ya juu. DRC itabidi wafanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kupita katika hii robo finali. Najua macho na masikio yote kwa upande wa Afrika Mashariki yapo kwa DRC, Maria. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia mtanange ambao utakuwa ni wa kuvutia kweli kweli kama ambavyo tunangoja leo.
Basi na bila shaka utakuwa ukijiandaa kutuletea yale mengine kwa upande wa Ulaya weekend hii.
Bila shaka tutaendelea kuleta hayo mengine kwa upande huo, kwa sababu mengi yanaendelea, Maria. Bila kusahau ni kwamba mechi ni nyingi hivi sasa zinaendelea. Kama unaofahamu, jana vijana wa Liverpool waliweza kupata ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Norwich City. Hii ni michuano ambayo inaendelea kombe la FA. Hii ni kombe ambayo inaangaliwa sana, ndio maana wanasema vijana kule wa Liverpool waliingiza, wanasema kikosi kizito, kikosi kizima bila kumwacha mchezaji yoyote.
Safi kabisa.
Lakini kule kule kuna rindima, Mary, kwamba hivi sasa wanazungumza baadhi ya wachezaji vinara wa timu hiyo wanasema pengine wataondoka, mmoja wapo akiwepo ni Van Dijk akiwa anasema hathibitishi kuendelea kubaki kwenye timu hiyo bila shaka.
Tusimalize uondo, nitakuacha mpaka mwisho wa weekend uje utueleze yanayoendelea huko.
Asante sana Maria.
Basi ni hayo tu mtazamaji, tuonane tena hapo kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie usiku mwema. Naitwa Mary Mgawe.